Kinara wa Azimio Raila Odinga avunja ukimya siku chache baada ya walalamishi watatu kufika mahakamani kusitisha mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea kati ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya na serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza. Azimio la Umoja One Kenya Alliance na kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa wamejibu. Akizungumza kama ilivyoripotiwa na Nation, Wamalwa alibainisha kuwa baadhi ya viongozi wamekuwa wakipinga mazungumzo hayo na hivyo sababu ni kwa nini baadhi ya watu wachache wanapanga njama ya kuvuruga mazungumzo hayo. Kulingana na Wamalwa, mazungumzo hayo yatafaulu kwani pia wana nia ya kufikia ajenda ya pamoja ambayo iliibuliwa na timu za kiufundi kutoka pande zote mbili za kisiasa. Nikirejelea chapisho la Nation mtandaoni upande wa politics, reacting to a petition challenging the constitutionality of the team, former Defense Minister Eugene Wamalwa, who sits in the team, said the challenge was nothing new as they had encountered obstacles before. These are just attempts to scuttle the talks. There are people who, from the beginning, were opposed to these talks, but we want to assure Kenyans that we will not be derailed.